Halo, halo ndugu msikilizaji wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life. Ikiwa ndio kwanza unaungana nami, naomba uungane nami katika mwendelezo wa episode ya 10. Kama bado hujatazama episode nyingine, tafuta episode ya kwanza, kuna vingi utajifunza kupitia hii simulizi. Ni simulizi ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo nimeamua kushare na wewe rafiki yangu, kwa sababu najua kuna watu ambao wamepitia matatizo ambayo nimepitia mimi, kuna watu ambao wamepitia changamoto ambazo nimepitia mimi. Hivyo nimeamua kushare simulizi hii kwako ili iweze kuinua kiwango chako cha imani. Na sasa tunaendelea katika mwendelezo wa episode ya 10. Baada ya kufika Mkuranga, kama nilivyokuambia kwamba mazingira kule ilikuwa ni shamba, na alikuwa na mashamba mengi sana ya korosho. Yule mzee alikuwa ana wafanyakazi wengi na pia alikuwa anaishi na mwanae ambaye alikuwa ana matatizo ya akili. Kilichonishangaza kwamba yule mzee alikuwa anaishi Kibaha, lakini mwanae alikuwa anaishi kule Mkuranga kwenye hayo mashamba akiwa na ulemavu wa akili, alikuwa yani ni kama taila. Basi yule mzee nilipofika pale aliniambia, bwana Gift, wewe utakuwa unakaa hapa na kazi yako kubwa ni kuangalia, ni kumlea huyu mtoto. Nikimwangalia yule mtoto alikuwa ni mtu mzima kabisa, mimi amenizidi umri, lakini nikaambiwa ndio kazi yangu, nitakuwa namwangalia. Na kiwango cha mshahara alichokuwa amenitajia ilikuwa ni shilingi 7,000 kwa mwezi. Kwangu mimi niliona ni hela nyingi, lakini sikujua mazingira ya pale nitaishije ikiwa tayari ameshaanza kunitisha mazingira kama yale. Basi siku zilizidi kusonga mbele, na siku kesho yake ilipofika aliweza kunichukua yule mzee, tukapanda gari mpaka kuelekea, tulipanda gari tukiwa pamoja na yule mtoto kuelekea mahali ambapo yule mtoto alikuwa anasoma. Ina maana yeye alikuwa anasoma pale shule ilikuwa ina wale, ya watoto ambao wana matatizo ya akili maeneo ya pale Msimbazi Center. Basi tuliweza kufika, akanikabidhisha, akaniambia, bwana, huyu kijana ni mfanyakazi wangu mpya, atakuwa anamleta mwanangu hapa kuanzia kesho. Basi niliweza kupokelewa na waliweza kunitambua na tuliweza kufunga safari tena ya kurudi Mkuranga. Na tulipofika Mkuranga, yule mzee aliweza kufunga safari zake, aliweza kufunga safari yake na kurudi alikokuwa anakaa Kibaha. Nikabaki mimi pamoja na wafanyakazi pamoja na yule mtoto mwenye ulemavu wa akili. Kiukweli nilikuwa na tafakari mengi sana, lakini nilishindwa kupata majibu. Nilisema, jamani, hii ndio Dar es Salaam ambayo nilikuwa nikifikiria, mbona naona mazingira yameanza kunitisha. Ndugu msikilizaji, naomba ufuatilie episodi katika mwendelezo wa 10.